Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, yako mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha, hatuyaoni au hatuyasikii. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, ili sisi tuishi katika maisha yetu haya kwa amani na salama. Moja katika jambo hili ni adhabu za kaburi. Mimi na wewe tunakwenda mpaka kwenye makaburi na wapo watu tumewazika. Watu hawa wengine wanaadhibiwa na wanapiga makelele kwa sababu adhabu za kaburi ni kali, adhabu za kaburi ni mbaya, adhabu za kaburi ni kubwa. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa masikio ya kuzisikia wala macho ya kuyaona, tunapata kuondokwa na uoga na wakati mwingine mpaka tunajisahau. Twatakiwa tuwe na imani ya ghaibu na tuamini vitu hivi, lakini kwa bahati mbaya tunaenda mpaka makaburini, badala ya kuingia kwa unyenyekevu, badala ya kuingia kwa upole, badala ya kuingia kwa ajili ya kuwa mtanabuhi kwetu tukiwaangalia tuliowazika, tunakwenda makaburini, wenye kupiga stori za biashara, wenye kupiga stori za mipira, wenye kupiga stori za vichekesho, hata habari hatuna. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, laula an la tadafanu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laiti kama ingelikuwa nyinyi hamuzikani, ingekuwa kuna namna nyingine, labda mtu akifa atupwa, mtu akifa achomwa, ingekuwa hakuna kule kuzikana, watu kuingia pale makaburini. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la da'autu llaha an yusmiakum min adhabi lqabri, ningelimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikilizishe muwe munasikia wale watu wanaoadhibiwa mle makaburini. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika adhabu ya kaburi ipo na inatisha na ni kubwa, na laitani tungelikuwa tunaisikia adhabu ile tungeliogopa sana. Asingeingia mtu kwenye kaburi kumzika mtu kwa uoga wa yale mambo ambayo yanafanyika mle ndani, lakini kwa sababu hatusikii na nyoyo zetu zimeondokana na hofu, Muislamu anatakiwa aamini ghaibu, vitu vilivyojificha. Moja katika vitu hivyo ni adhabu ya kaburi. Mtu atakiwa aamini, uingie mle makaburini kwa unyenyekevu, umzike mtu kwa unyenyekevu. Anapokufa mtu upate uoga, nafsi yako ibadilike. Lakini kinyume chake, mauti yamekuwa hayabadilishi kabisa maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hofu katika vifua vyetu vya kuogopa na kubadilika katika maisha yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuepushe na adhabu za kaburi na adhabu za moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.